Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Na leo ripoti inamhusu katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa ndugu Rashid Mohamed Mtima, ambapo amezungumza na waandishi wa habari, na kubwa zaidi ambalo ameweza kulisisitiza ni kuhusiana na baadhi ya watumishi ambao wamekuwa na tabia ya kurekodiana video na kuanza kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii, na matokeo yake mtu huyo huchukuliwa hatua na viongozi mbalimbali wa serikali. Sasa amesema viongozi wa serikali wanapaswa kufuata mifumo rasmi ambayo imewekwa haswa ya chama hicho kwa kuona namna ya kumwadhibu mtu huyo ambaye amerekodiwa hiyo video ambayo pengine ilikuwa na matendo ya tofauti na maadili, kwa sababu inawezekana mtu huyo ni muhimu sana katika utendaji kazi. Na amesema haya baada ya ufunguzi wa kikao kazi cha chama hicho kwa siku hii ya leo hapa Dodoma. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa.
Silindi makosa yanayorekodiwa na ninapinga mfumo, kwa sababu mtu akikosea, sisi ni wanachama wa chama chetu na tunayo mifumo. Manesi wako wawili ofisini, mwenzake ana misbehave, hana nafasi ya kumshauri, hana nafasi ya kumshauri na kumrekebisha. Anaona yeye imeshinda, haje kwenye chama. Sisi tutapenda sana kupokea masuala yale ambayo tunafikia tunawajenga wanachama wetu kabla hawajapata shida. Tutawaita kwenye matawi, tutaongea nao, tutatengeneza mfumo ambao masuala hayo hayawezi kutokea. Kwa maana tukifanya hivyo tunapa nafasi ya kurekebika. Inawezekana wakati mwingine mtu anafanya kwa hisia tu za mara moja, kukurupuka. Tunajua wanadamu tena tuna mihemko, lakini tukikaa naye tukimwelimisha, inawezekana tukawa tunamjenga mtumishi yule ambaye inawezekana katika huduma zake za msingi anafanya vizuri tu, lakini kosa dogo tu ambalo labda kwa mhemko amekosea, likienda public linaweza likabeba tofauti ndani ya serikali yenyewe, ikatoa adhabu ambayo haimrudishi kazini, lakini hata jamii ikamwadhibu mtu ambaye inawezekana kabisa kwamba ni tegemeo letu kubwa kwenye kuwasaidia wananchi kwenye operation, kwenye mambo mengi. Kwa tunahitaji kutumia busara kubwa sana. Yale ni matumizi mabaya ya teknolojia na nadhani hayatakiwi kwenda. Sisi kama chama, kwa wanachama wetu tunawaomba wasiende huko. Tunayo mifumo ya kurekebishana ili kazi zetu sehemu za kazi ziweze kwenda vizuri.
Sawa, nyinyi sasa mnachukua hatua gani baada tu ya pengine kiongozi kutoa hatima ya huyo mtu ambaye amerekodiwa kwa hiyo video? Maana kuna baadhi ya viongozi wanachukua hatua kuadhibu wale ambao wamerekodiwa hizo video.
Ya kwa kosa lolote lile ambalo linafanyika kwenye utumishi wa umma, miongozo imetolewa namna ya kulishughulikia.
Mnawaambia kauli gani?
Kwa pale mtu kiongozi ambako labda atafanya kinyume na miongozo, sisi kama chama tuko mbele kusimamia. Hatutetei ovu lile, tunataka taratibu zifuatwe, kwa sababu tunaamini taratibu zikifuatwa inawezekana onyo la kusaidia utumishi wa umma ikawa zuri zaidi kuliko pale ambapo taratibu zinafanyaje, zinapindishwa.